Imebeba chuki mbele za Bwana. Naye Mungu anaangalia, tunaomba but our motive is different from what we are asking.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema Mungu hajibu maombi yetu kwa sababu tunaomba.
Oh yes.
Sasa nataka nikwambie siku ya leo, umeomba sana, ninajua. Je, umejichunguza katika maombi yako, unaomba vizuri? We are live. Are you praying in the right way? Are you praying in the right way? Kama uko hapa kanisani lakini unasema kwamba mimi nimekuja kanisani sitaki shida na mtu, tayari huo ni unafiki.
Oh yes.
Kama uko hapa kanisani kwa sababu hutaki kujishughulisha na vitu vingine, huo ni unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Unafiki. Maana haudanganyi mwanadamu, unadanganya Roho wa Mungu. Naye Roho wa Mungu anaona mpaka sirini, maana ni Mungu mwenyewe anayetazama. Ndio maana wakati mwingine tunakosa kujibiwa, tunakuja tunaomba lakini mambo hayafanyiki, tunakuja tunaomba mambo hayatendeki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba vibaya wakati mwingine kwa sababu hatuzi agano la Mungu. Kile ambacho tunakiweka nadhiri kukifanya mbele za Mungu hatukitekelezi. Pray in a wrong motive. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati mwingine Mungu hajibu kwa sababu God is faithful, eh? Na katika kujibu anaangalia our faithfulness. Are you faithful before the Lord? Kumwambia Mungu kweli? Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati unapoweka nadhiri mbele za Mungu, Mungu hataki kujua kama kuna visirani vitaingia. Unanielewa hapo? Yeye wakati ukikosa kufanya anatiki, he is a liar and a big liar with a capital letter. Huyo anaomba lakini ni muongo. Sasa wewe unaomba, watu unaweza kuwapatia sababu, but there is no way you can convince God because whatever you sow is what you will harvest.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikisema ya kwamba sitaki nikose maombi, Mungu tayari hiyo kashaweka. Kunaweza kutokea jambo kwa nyumba yangu na already nimeweka nadhiri ya kufanya, na Mungu haangalii lile jambo. Unanielewa? Mungu haangalii lile jambo, yeye anaangalia neno lake alitimize. Ndio maana alimuuliza Yeremia, je, unaona nini? Akamwambia ninaona ufito wa mlozi. Yaani akamwambia ya kwamba unaona ufito wa mlozi, umeona sawa. God is right. God is straight. God is focused. Haangalii kudivert. When you diverted, umemwacha Mungu in that point. He is not a God who left, who live. He is there and he will belong to be there. Bwana Yesu asifiwe. And our God is not a God of excuses. He's not a God of excuses. He is a God who works in faith. Bwana Yesu asifiwe. He works in faith. Yeye haangalii excuses. I was prepared to come to attend the service and to preach the gospel today. And I was full prepared. Achana nikakuwa hapa na kikundi cha praise and worship. I was prepared. Na katika kule kujitayarisha, something happened. Something happened. Ingelikuwa ni mwingine, hata nguvu ya kusimama hangeweza kuwa nayo. Lakini Mungu yeye haangalii kile kilichofanyika. Anaangalia huyu mwanangu, je, ako kwa ile nafasi niliyomweka? Maana alichofanya amefanya yeye. Na hata nikikosa kuja kanisani kwa Mungu hata kibadilisha.
Hawezi kukibadilisha because of you. Na hata nikilia kwa machozi hata kibadilisha, because yeye he is a God of thanksgiving. Amesema ni shukuruni katika mema na mabaya, na hakuna baya lolote lenye Mungu analifanya. Sasa yale ambayo tunaona kwamba ni mabaya ni kwa macho yetu, but in the eyes of God he is doing the right thing.